Jamani, asiyeshukuru kwa kichache hawezi kushukuru kwa kingi, na asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juhudi tunaofanya ni kubwa, inatosha kwamba tunatoa muda wetu wakati mwingine, hasatan Abu Shuraim, manake AQ with Youth sura ni Abu Shuraim, japo mimi ni chairman, lakini Abu Shuraim, Mungu amjazie kheri, ndiye sura ya AQ with Youth na ndiye anayekwenda mbio mpaka tukaibadilisha tukaita AQ with Society, kwa kuwa yeye sasa si mambo ya vijana tu, ni kila kitu, ni visima, ni misikiti, ni madarasa, ni wagonjwa. Tusipomshajiisha na kumshukuru, wallahi utaona baadhi ya watu shekhe wanamlaumu, utafikiri yeye ameandikwa kazi na kaunti yetu hii ya Mombasa, kazi yake asaidie maskini, kisha yeye hasaidii. Na ni mtu amejitolea kwa mali yake na wakati wake na mbio zake na mitihani inayompata mabarabarani, ma accident na kila kitu, na bado kuna baadhi yetu twamlaumu. Jamani, kwetu kuna watu wazito. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na tukisema tutaandama ule binadamu tukasirike, tuseme potelea mbali, kila mmoja anaangalia maisha yake, itakuwa twakosa. Ni heri tusubiri tupate kuwasaidia, maana kuna wengine kweli ni wanyonge na wahitaji kusaidiwa. Lakini nasema tena kwetu, sasa hapo kwetu mtajaza nyinyi, kwetu kuna watu ni wazito. Mungu atupe subra na Mungu atupe imani tuweze kuendeleza hizi kheri. Almuhim zikubalike na watu wapate kufaidika. Na kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rab, na hili ndilo kubwa zaidi, tusitoke patupu, atuwekee katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Ni asubuhi sahihi tunaona kijua kimeanza kutoka na tuko safarini na ni safari ya kidawa. Ukimwona Sheikh Yusuf yuko barabarani basi jua yuko katika safari za kidawa. Sheikh Yusuf, kidogo ilikuwa nataka unisaidie, nina changamoto na nina imani pengine unaweza kuitatua changamoto kama hii na watazamaji wetu wapendwa wakaweza kunifahamu kuhusu masala ya malalamiko ya baadhi ya mandugu zetu pale wanapotaka kusaidiwa. Mara nyingi kuna baadhi ya mandugu zetu watanitumia mimi picha za wagonjwa na watanitaka mimi yani niwatafutie wafadhili, na kutoka tulipoanza kutoa hizi video ni kukimbia hilo la kufuata wafadhili, kwa sababu unaweza kumfuata mfadhili mara ya kwanza, mara pili akaanza kukimbia, na hivi ndivyo ilivyo, na ndio sababu iliyonifanya au iliyotufanya sisi yani tutukue system kama hii ya kurekodi video na kuweka kwa mtandao ili mtu kwa hiari yake yani achangie. Lakini kuna baadhi ya mandugu zetu wao hawanielewi nikiwaeleza masala kama haya, huwa lazima niwatafute, na mimi sina wafadhili. Labda utawaambia nini watazamaji wetu wapendwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Naam, Sheikh Abu Shuraim, kwa kweli katika mujtama unapoishi na watu utapambana na mitihani ya kila aina. Nasema kwanza si vibaya watu kumfuata mtu kutaka kusaidiwa, hasa anapoonekaniwa yule mtu katika jamii ni mtu anaheshimika na anaweza kuombea, yani anaweza kushufaia, anaweza kusaidia. Maana mimi nina hakika hatufuatwi sisi kwa kuwa tuna mali, lakini twafuatwa kwa kuwa twakubalika au twaheshimika. Mtu aona labda nikipitia kwa Sheikh Abu Shuraim naweza mimi nikasaidika. Lakini kuna jambo ambalo wengi hawalifahamu ni kuwa vile wanavyofikiria ilikuwa iwe kwa kiasi, lakini musifikirie kuwa tuna watu ama tuna wafadhili. Na ikiwa wapo, kwa mfano, huwezi ukamwendea mfadhili moja kwa shida 10 tena kwa wakati mmoja, sababu mara nyingi utapata wale wanaofadhili ni wachache. Na wacha nikariri hili neno ni wachache, maana ni wachache kweli, kwa sababu wenye kutoa siku zote walikuwa watakiwa watoe. Watu washajua Abu Shuraim, Sheikh Yusuf, Kuna AQ with Youth, tunafanya kazi, tunasaidia. Ilikuwa watu wenyewe watufuate. Hii ndio ilikuwa iwe sawa, kwa sababu watu waona, walikuwa waje watuambie, sikizeni, tunataka mfuko wenu ama akaunti yenu hii tuwaletee hii, ikitokea matatizo mtasaidia. Ilikuwa iwe hivyo, lakini watu ni wakufuatwa, na wale wanaofuatwa naweza kusema ikiwa watakuwa ni wachache na shida ni nyingi, na wao ni wanadamu, huchoka. Licha ya wao, hata sisi wenye kwenda huona haya pia. Huwezi kumwendea mtu na shida, kuna mgonjwa, kisha jioni ukamletea tena shida, kuna mwanafunzi atakulipiwa shule, kesho kutwa ukamjia tena, kuna mzee ameshindwa kulipa nyumba. Licha yeye kutoa, hata sisi tunaokwenda tuona haya, hatuwezi. Kwa hivyo hili jambo la kuomba lenyewe pia si jambo kuwa ni jambo zuri, japo kuombea yafaa kisheria, lakini huwezi kumuomba mtu mmoja na shida za watu 20, watu 10. Tukakaa tukafikiria, ndio tukaja na njia hii. Mwenyezi Mungu huleta jambo, saa nyingine likawa lina shari na kheri. Unaona kama media sasa hivi na hizi social media zina shari nyingi, lakini pia ina kheri yake. Moja ni kwamba tuweza kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Tukaketi tukafikiria, tukaona badala ya sisi kwenda kuwatafuta wafadhili na hakuna, ni wachache, na hao wachache ndio hivyo wenyewe wanachoka, na hatuwezi pia sisi, manake akufukuza hakwambii toka, si lazima mpaka mtu akwambie bana usinijie. Twafahamu sisi, yani hufika wakati mtu akugeuzia uso, au barabara mtu akahepa, au msikiti mtu akauhama pia, sababu ya kuona labda hapa saa zote nasumbuliwa. Tukaja na fikra ya kuwa tuombee watu kupitia social media, kwamba sisi tushajulikaniwa na tushafahamika, na alhamdulillah uaminifu upo, amana za watu zafika kwa wakati wake, kwa kiwango kinachotakiwa. Tukaamua kutumia hii njia kusaidia ndugu zetu. Nasema kusaidia, hakuna watu walio nyuma yetu sisi watulipa mshahara, kwamba sisi tukifanya hii kazi twalipwa. Bali mimi najua taasisi nyingi zinapofanya kazi hizi huwa wana kiwango fulani wao hutenga kwa ajili ya ofisi, ila sisi hatuna hiyo. Sisi hufikisha kwa wenyewe, kwa wahusika kile tulichopewa. Labda yule mwenye kutaka kufanya kheri atuambie, la, hii pesa ni yenu nyinyi mnaofanya hii kazi, na ni naweza kusema ni nzi mweupe, yani ikitokezea labda ni mara moja kwa mwaka. Hakuna watu sampuli hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliopewa Mwenyezi Mungu awabarikie na awazidishie, lakini ni wachache kupata watu ambao wanaweza wakalifikiria hilo. Sasa ndugu zangu, tatizo ambalo Abu Shuraim amelieleza ni tatizo la kwamba watu wengi au watu wetu baadhi yao hawaelewi. Yani mtu atakuletea video na msikiti wangu, kwanza hajui wewe una petroli, means ya kufika kule unayo, huna, utafanyaje? Sasa ukumbuke hiyo ni video moja, utapata video 2, 3, 4, 5. Sababu Shuraim ni mtu mmoja, aanze wapi? Aanze kwenda Bamba Kilifi, aende Tana River, ama avuke feri. Yani mtu mmoja, kisha hakuna damu yoyote. Si kwamba mtu labda ameleta bwana, mimi nakuletea hii video uje unitangazie madrasa yangu au mgonjwa wangu, lakini pia nakutumia petroli. La, hakuna. Yani watu waona kama Abu Shuraim ana kisanduku ameweka pesa pale, akishakupigiwa yeye papo huenda akitoa zile pesa. Ya rate kama ingekuwa ni hivyo. Sasa mara nyingi, sasa mwisho imefika mahali baadhi huja wakikwambia mimi yeye huona ni rahisi sana, kumbe ndio ngumu kabisa hiyo. Ukwambia mimi bwana sina haja ya hata unipe pesa brother, ama labda unitangazie mimi nataka unipe mfadhili tu. Yani watu hata wamesahau kuwa sisi kuja na mbinu hii ya social media ni kwamba sisi hatuna wafadhili. Hatuna kwa Kiswahili wazi kabisa, we don't have, hatuna ama ma indana, yani hatuna wafadhili sisi.
Na hata kama wako ndo hivyo wangekuwa washamalizika zamani, ni wachache.
Ndio tukaja katika social media. Sasa ukianza kuja useme mimi nipelekeni kwa mfadhili, nitafutieni mfadhili, hiyo moja. Na kuna wengine maskini huwa wao hawataki kutoka katika video, na hapo ndio hutusikitisha kwa sababu wao hawajazoea Na hawataki watoke katika video na hawataki kujulikaniwa, lakini pia wataka kusaidika. Ndio wanao mara nyingi wanaotaka sisi twende kwa watu tukawaombee, lakini hatuwezi kwa sababu shida ni nyingi. Shida ni nyingi na wafadhili hakuna. Na Waislamu mpaka leo hatuna mipango ya kukusanya pesa, hatuna Baitul Mal, na tumepiga kelele sana. Waislamu tuweni na masharii za kuweka mifuko sanadiq ambazo zitaweka pesa za kusaidia wanyonge. Tuwe na masharii projects ambazo zitakuwa ni za wakfu, ambazo Muislamu yoyote akiwa na shida aweza akasaidika hapo, lakini bado hatuna hiyo mipango. Wewe angalia watu waliweka fikra, Mungu awajaze kheri, ya One Shilling Foundation, shilingi moja tu Muislamu atoe. Hesabu iliyopigwa ni kuwa Waislamu Kenya kama tutakuwa ni watu milioni mathalan 40 mathalan au milioni 15, kila mtu akitoa shilingi ni milioni 15 kwa siku. Ni pesa nyingi sana ambazo sisi hatuna, yani tusingekuwa na shida yoyote, si ya education wala mambo ya tib, mambo ya matibabu medical, tungekuwa hatuna shida, lakini hatuna, yani ni mujarrad afkar zipo hutolewa, lakini la nuhawiluha ila mashari', hatuzibadilishi hizi fikra tukazifanya ni project, kubaki ni maneno tu. Na tumejulikaniwa kwamba sisi ni watu wa maneno mengi, lakini hatuna vitendo. Rahisi kusema shilingi moja kwa watu 100 ni shilingi 100, kwa watu 1000 ni shilingi 1000. Tukitoa 1000 kwa watu 1000 ni 1000, tukitoa 1000 kwa watu milioni 1 ni milioni 1. So kila siku milioni 1, siku 30 milioni 30, mwaka ni milioni. Rahisi kuzungumza, lakini uje katika vitendo, hiyo shilingi moja hatuwezi kutoa. Mtu aambiwa toa 1000 hiyo ya siku 1000, ushapumzika wewe. Lakini wallahi tuko nyuma sana. Sasa matatizo huja mahali hapo. Sasa shida inakuja, wengine wanatulaumu. Jamani, asiyeshukuru kwa kichache hawezi kushukuru kwa kingi, na asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juhudi tunaofanya ni kubwa, inatosha kwamba tunatoa muda wetu wakati mwingine, hasatan Abu Shuraim, manake AQ with Youth sura ni Abu Shuraim, japo mimi ni chairman, lakini Abu Shuraim, Mungu amjaze kheri, ndiye sura ya AQ with Youth na ndiye anayekwenda mbio mpaka tukaibadilisha tukaita AQ with Society, kwa kuwa yeye sasa si mambo ya vijana tu, ni kila kitu, ni visima, ni misikiti, ni madarasa, ni wagonjwa. Tusipomshajiisha na kumshukuru, wallahi utaona baadhi ya watu shekhe wanamlaumu, utafikiri yeye ameandikwa kazi na kaunti yetu hii ya Mombasa, kazi yake asaidie maskini, kisha yeye hasaidii. Na ni mtu amejitolea kwa mali yake na wakati wake na mbio zake na mitihani inayompata mabarabarani, ma accident na kila kitu, na bado kuna baadhi yetu twamlaumu. Jamani, kwetu kuna watu wazito. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na tukisema tutaandama ule binadamu tukasirike, tuseme potelea mbali, kila mmoja anaangalia maisha yake, itakuwa twakosa. Ni heri tusubiri tupate kuwasaidia, maana kuna wengine kweli ni wanyonge na wahitaji kusaidiwa. Lakini nasema tena kwetu, sasa hapo kwetu mtajaza nyinyi, kwetu kuna watu ni wazito. Mungu atupe subra na Mungu atupe imani tuweze kuendeleza hizi kheri. Almuhim zikubalike na watu wapate kufaidika. Na kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rab, na hili ndilo kubwa zaidi, tusitoke patupu, atuwekee katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun.
Wala.
Nafikiri Abu Shuraim itakuwa nimeeleza kwa kutosha. Kama kuna lingine unaweza kuongeza, bismillah.
Kabisa kabisa. Wallahi hakuna cha kuongeza, ni hayo hayo mimi nilikuwa natamani niasikie kutoka kwako wewe chameni wangu. Pengine labda nikizungumza mimi pengine naweza nisieleweke zaidi, lakini na imani kwa ufasaha uliotumia watazamaji wetu watakuwa wametuelewa. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini, wakati ninapowaambia kuwa hili haliwezekani, basi jua haliwezekani, kwa sababu kama alivyosema Sheikh Yusuf, hakuna aliyetulazimisha sisi kusaidia mujtamaa, bali tulijitolea wenyewe, ni kwa twapenda. Yani hili jambo liko ndani yetu. Sheikh Yusuf ni kitu kwamba kilikuwa kiko ndani yake, ndo akienukia ameenukia na kusaidia mujtamaa. Na mimi hivyo hivyo siku nyingi ilikuwa iko ndani, lakini sijui nisaidie vipi. Nilipopata social media, alhamdulillah, yani ile ndoto yangu ikaweza kutimia. Ingawa Sheikh Yusuf alianza kabla ya social media, Mimi nilipopata hii channel ndio nikasema nimepata njia ya kuweza kutimiza ile ndoto yangu. Kwa hivyo ni ndoto ilikuwa niko nayo na siwezi yani kui cancel yani kirahisi rahisi ndoto kama hii, nikasema sito, isipokuwa nitaendelea, isipokuwa tu yafaa niendeleze kulingamana na uwezo wangu, lakini ikiwa mutanipeleka zaidi uwezo wangu itakuwa ni shida. Barakallahu fikum, na imani mmetuelewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.